Yes, bwana, straight up kutokea Wasafi Village na nimemkamata mmoja wapo wa wale watu wote ambao wameweza kukaa kambi ndani ya siku 7 katika viwanja hivi hapa. Sasa hivi niko na mwanadada Dida, mdada fulani hivi yule mwenye machambo yake hapa town. Dada, habari yako?
Safi kabisa.
Mzima?
Mimi niko poa.
Naona mna enjoy tu, mnazidi kunenepa tu Wasafi Village.
Sana tu yani hatuna noma. Kabisa.
Na leo ndo siku ya mwisho, nadhani Jumaa ngapi mnarudi tena kazini na vitu kama hivyo. Yes, tuambiane sasa experience ya kukaa hapa, vitu ambavyo umejifunza na vitu kama hivyo, tunaweza tukaongea kitu gani labda?
Yeah, tumejifunza vitu vingi sana sana. Kwanza kujuana wenyewe kwa wenyewe, hicho cha kwanza. Cha pili, kumjua mwenzio kwamba nini hapendi. Unajua hulka ni dawa, eh? Inawezekana kuna hulka fulani mtu anayo alafu mtu huipendi, unaweza, lakini tumeishi vizuri sana, umenielewa eh? Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi kuishi na watu kwanza. Waliokuwa wananifurahisha ni Baba Levo, pia Zembwela. Hakuna mtu alikuwa ananikera kwa sababu wote tulikuwa tuna enjoy, tunafurahi, tunakaa pamoja. Yani ukimwona mwenzio hayupo, unaenda kumwamsha chumbani kwake. Yani aje at least tu mkae mpige story muongee. Kwa hiyo yani tumeenjoy kwa ufupi yani.
Kumbe Dida bwana anagonga mambo ya unywaji nini fresh kabisa.
We Baba Levo unamsikiliza bwana. Of course mimi nakunywa, lakini sio kivile kama alivyosema. Unajua mkiwa mnakutana baadaye, kwa sababu watu walileta vinywaji, kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakaa kwa pamoja, tunakunywa kwa pamoja. Kwa hiyo Baba Levo unamjua Baba Levo ni mlopokaji, kwa hiyo sio hivyo, hapana, hapana.
Unahisi Dida, kutokana na siku hizi kumekuwa kuna miamko, mtu akiwa na jina huenda ni mwimbaji, mwigizaji au ni mchekeshaji, anakuwa labda anajua kitu fulani, anajua kuongea sana, anapewa nafasi kwenye redio. Unahisi ni pia ni sababu ya mojawapo ya kuonekana kama kuna baadhi ya matatizo makubwa makubwa ambayo yanatokea kwenye redio sasa hivi?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja, hakatazwi mtu yote kufanya, yani kutangaza. Watu wazuri wapo, yani wapo watu ambao wana vipaji. Unajua kutangaza unaenda kusomea, lakini kuna mtu ana kipaji. Umenielewa vizuri eh? Unawezekana mtu akaja ana kipaji, anajua kuongea, anafanya nini, lakini akawa hajui ethics za utangazaji. Ushanielewa? Ni mzuri katika uongeaji, lakini ethics zile hajapita shule akajua kwamba kuna kitu fulani kinatakiwa kwa ajili ya kuweza kutangaza. Kwa hiyo mimi nasema kama unajiona una kipaji cha kutangaza, nenda shule, kapate elimu. Umenielewa? Ukishapata elimu njoo huku, huku ndio kwenyewe, kwenye burudani, kwenye mambo yote. Mimi namtakia kila mmoja la heri anayetaka kutangaza, kwa sababu na imani kila mmoja anakuwa na ndoto yake kutaka kuwa kama Dida, anataka kuwa kama watangazaji wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakasome tu, at least kujipiga blush ili upate cheti chako, baadaye sio usumbufu. Yes.
Hivi Juma Lokole ameenda shule? Juma Lokole
Juma Lokole yuko kwenye process za shule.
bado shule hajaenda, lakini
Yuko kwenye process za shule.
anaweza kusema kwamba Dida ni mtu mmoja hapo ambaye amemsaidia kutimiza ndoto zake leo kuwa mtangazaji.
Inawezekana, siwezi kumsemea Juma, lakini inawezekana.
Basi baada ya watu kumuona Dida kaingia pale Wasafi na Idris nini, afu tukamwona Juma, kwa hiyo it means kama Dida ndo kamfanyia connection fulani.
Hapana, sio kweli. Sitaki kuwa muongo, sitaki kuwa mnafiki. Sijamfanyia connection Juma yoyote. Juma ameletwa kama ndo tunavyosema kwamba Juma ni muongeaji mzuri sana. Juma akipata chance bonge moja la mtangazaji mzuri, lakini chance yake inakuwaje? Ndio hivyo, yuko kwenye process za kusoma. Ni mtangazaji mzuri sana Juma. Juma anajua kuchambua vitu, Juma anajua kuelezea, Juma anajua kudadavua mambo. Kwa hiyo nikikaa naye pale na vile ucheshi nini mchangamfu, mambo yanaenda.
Lakini shule muhimu.
Shule anaenda, yuko vizuri na Mwenyezi Mungu atamsaidia. Yes.
Okay, poa. Mimi nataka kujua kwamba Dida ni sababu gani ambazo siku zile zikakufanya ukasema kwamba mimi hata vipi Wasafi mimi sihami, Wasafi mimi milele. Na ni kweli kwamba wewe Wasafi hautoto kuona ukihama
Kwamba nimesema Wasafi milele.
kwenye uzinduzi wa mgahawa?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ni kwamba unapoishi sehemu vizuri na watu, mimi natamani kwamba nisiwe na hamahama, lakini inawezekana kwamba unahama kwa sababu gani? Hata nilikotoka sikutamani kuhama, lakini imetokea kwamba kuna vitu vipo, lazima maisha mengine yaendelee. Lakini kwa nini Wasafi? Nilikuwa na ndoto, kwa sababu mi Diamond ni mdogo wangu long time, yani before hata Wasafi. Nilikuwa namkubali muda mrefu. Ningekuwa mwanamuziki ningeomba collab na yeye, lakini kwa sababu si mwanamuziki na sasa hivi nimefika kwenye hatua ya kuwa kwenye radio yake, kwa hiyo najivunia, najisikia raha. Unajua, naamka asubuhi nasema naenda kazini, yes, Wasafi WCB. Jina kubwa, umenielewa? Nasikia faraja, sio kama nilikotoka kwamba ni kubaya, no. Hata bosi wangu, na ndio maana kanipa Kanipa blessing zote kwamba nenda kafanye kazi. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi naipenda Wasafi. Yaani mimi team WCB long time. Sio jana wala juzi. Kwa hiyo hata hapa nilipo basi nafurahi, naona kama niko nyumbani. Yeah.
Wanasema siku hizi dau limepanda sana Dida baada ya kuingia Wasafi.
Dau limepanda vipi yani sijakuelewa.
Unawadharau sana.
Mimi sina dharau. Mimi sina dharau. Alafu mimi sasa nakudharau ile iwe nini? Mimi na maisha yangu, yani mengine nishatoka. Alafu mimi si kama mimi nimetoka juzi au jana, nyewe wenyewe mnajua. Alafu mimi sio mshamba. Mimi sio mshamba.
Hivyo hivyo wale wanaosema kwamba Dida anaringa na nini anadharau dharau anavimba, unaweza kuambia nini?
Hawanijui, wananiona tu. Alafu mtu anayenizungumzia mimi watu wengine wamekuja mjini juzi. Wengine wamezaliwa labda. Mimi watu wanavyonifikiria labda mimi mkubwa, mimi sio mkubwa, mimi nimeanza tasnia. Tasnia wakati mimi mwenyewe mdogo kabisa. Natoka zangu DSJ naenda kufanya kazi sehemu nyingine. Nilivyoenda hiyo sehemu ndo nikaajiriwa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa mtu ananiambia Dida anaringa, ana mambo yake kwa sababu hanijui. Na mimi sio mtu wa kujichanganya labda kuwa na watu kule kule, huwezi kuniona mimi ovyo. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu anaweza kuniambia Dida anaringa kwa sababu hanijui. Ananizungumzia Dida hanijui. Yaani na uhakika mtu anayenizungumzia mimi hanijui. Yaani hanijui kabisa. Like kama angekuwa ananijua, angeongea in deep maisha yangu. Mimi watu wananiona tu nje. Yaani mtu anayezungumzia maisha yangu hanijui. Ananiona na haja, ukimuuliza Dida unamjua kwa sababu zipi? Dida ashai kukuchukua akakushika mkono akakupeleka kwake? Unajua hata geti la Dida liko wapi? Wanaongea tu. Kwa hiyo mimi hawanijui.
Hivi Dida ikatokea nafasi pap pale Wasafi, mara Dr. Kumbuka huyu hapa akatokea akapangwa mashamsham, naweza kufanya naye kazi?
No comment, hayo maisha yake. Kwa nini sifanye kazi? Kwa nini sifanye kazi? Alafu wewe mimi sitaki kuongea vitu hivyo.
Hivi ile bifu itaisha lini Dida?
Sina beef na mtu. Sina beef na mtu. Sina beef, afu nagombania nini? Yaani kitu gani ambacho kinanifanya mimi Dida nagombana? Nagombania nini yani? Si, yani no comments.
Okay bwana, tumeweza kuona Dida mtoto wako ana account Instagram umemfungulia. Hivi kuna challenge gani ambazo unazipata kama mama, na tunajua mtoto anakuwa yule na vitu kama hivyo, hujahisi labda bado mapema sana kumweka kwenye upande huo?
Yaani mi mama mzuri sana, mi mama bora sana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hata nikimweka Instagram, hata nikimvalisha vimini, hata nikimfanya nini, hauwezi kumgusa mwanangu.
Ah, mama usitupange.
Ndio nakwambia hivi, hata nimvalishe vimini mwanangu. Ushanielewa? Hata nimweke Instagram, utafanya kazi sana, labda nife leo. Lakini kama niko hai, huwezi kumchezea mwanangu kama mimi mamake ambavyo sichezewi.
Unasema?
Kama mimi mamake ambavyo sichezewi, nimemweka vyema. Yuko vizuri. Na kwa nini achezewe?
Mama saizi upo kazini huku.
Niko kazini, yes, yeye yuko shule, najua mwanangu yuko shule, afu inakuaje? Yani unaanzaje? Yaani kwa mfano unaenda kumchezea chezea mwanangu tu. Unaanzaje afu mama kijana kama mimi? Unaanzaje kwa mfano? Inabidi ujipange bro.
Hivi mwanao akija kulisi kazi yako utafurahi sana eh?
Yaani hata hayuko huko kabisa. Mwanangu hayuko. Kwanza akinisikia na chamba, hey, is it you mami? Ndio ambaye unajua watoto sasa hivi tunawasomesha wenyewe afu wanatudhalilisha. Vingereza vingi. Mwanangu yaani hajui kabisa kwamba mama yake sijui na chamba sijui nini. Hajui, sijamweka hizo level.
Eh bwana, mimi kwa kumalizia mimi nataka unipe comment zako kuhusiana na Zuchu. Zuchu anakuja vizuri zaidi ya vizuri. Unajua kuongoza kuanzia trending namba 1 mpaka 3 fulani hivi. Waona nini cha kuongelea juu ya hii issue ambayo ilitokea?
Kuhusiana Zuchu.
Yes, trending zake YouTube.
Zuchu yuko vizuri sana. Yaani Zuchu kwanza, unajua ndio maana wanakuambia uvumilivu. Kila kitu kinahitaji uvumilivu. Zuchu ni mtoto kavumilia katika hii tasnia. Angekuwa ni mwanamke fulani anapapala na nini na nini, sio leo angetoka. Umenielewa? Ni mtoto fulani hivi ambaye ametulia. Zuchu ukimuona hana papara, Zuchu ukimuona anajua nini anafanya. Na Zuchu ataendelea kuwa pale. Mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie sana. Na bado ataendelea kutrend kwa sababu kwanza sauti anayo. Ana confidence. Ni mtoto ambaye anajua kucheza. Yaani anajua, yani kila kitu Mwenyezi Mungu, voice dose pime kabisa ni mwa.
Hivi Dida, kuna hizi comment zinaendelea mitandaoni kwamba Zuchu watu wanamuhusisha kimahusiano na bosi wake Diamond. Hivi wewe kwako hizi unazichukuliaje kwenye mitandao sana unaweza ukaziona hizi?
Sasa wewe unaongea kuhusiana na mitandao? Wewe unahusiana na kuhusiana na mitandao? Hata usije ukashangaa kesho ukasikia Dida demu wa Baba Levo. Mitandao ndio tumeizoea. Utakuja kusikia Dida demu wa Baba Levo, utakuja kusikia Dida demu wa Zembwela. Mitandao tumeizoea. Mimi huwaga sifuatiliagi sana mitandao. Unajua watu wanaongea sana, talking too much afu hawajui kitu. Diamond anamchukulia Zuchu kama mdogo wake. Tena ni mdogo wake sana.
Ushanielewa? Watu wanafanya kazi, watu wana njaa, watu wanatafuta.
Eti oh, Zuchu anakaa Mbezi sijui kwa Diamond.
Zuchu akai Mbezi, Zuchu anakaa kwake, Zuchu anakaa na mama yake. Zuchu yuko, yani yuko ana adabu zake. Wasimdefine mtoto wetu vibaya. Yani unajua binadamu lazima waongee. Hata mimi leo nikiwa karibu na Diamond ambaye ni mdogo wangu, pia wataniambia ni bwana wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Yaani watu wa mitandao msipende sana kuongea vitu vingi usivyovijua. Mimi naweza nikakuongelea kana kwamba nakujua, utafikiri nimekuzaa mimi. Na kati mimi sikujui. Hem, jaribu. Alafu mimi kitu ambacho kinaniuzi watu wa mitandao, unajua kitu kikisemwa wao ndio wanahisi kwamba fulani kasema kuhusiana na fulani au fulani kasema kuhusiana na Dida. Yaani unajifanya unanijua sana kuliko mamangu mzazi alioniweka miezi 9 tumboni. Usimuongelee mtu kitu usichokijua. Watu wanataka kuchafua wenzao tu, lakini siku zote wanakuambia kama Mwenyezi Mungu amekuwashia taa, binadamu kuja kuizima ni kazi sana, ni kazi mno. Kwa hiyo wafanye yao tu, waache Zuchu afanye mziki wake, mwache Diamond afanye mziki wake, waache WCB tambe kivyake, ndio wakati wake. Ikifika basi zamu yako utatamba.
Bwana, mimi nafurahi sana Dida napokuwa nakusikiliza kwenye redio yale maneno yako. Mimi nataka unipe neno moja tu la kuondokea hapa. Mimi sitaki uniache vivi. Neno lolote lile la kunifurahisha, la kuniongezea imani, lolote lile ambalo unajisi wewe litakuwa good kwangu hata kwa mtangazaji wa Bona.
Kama hawanijui nataka tu wajiulize kwamba mimi na wao ni bora ni nani. Aliyenipa mimi ni Mwenyezi Mungu ambaye ndio kaumba ardhi na mbingu. Wataniona hivi hivi, niwaambie tu hasara yao, poleni.